Mheshimiwa Rais alizindua mkakati wa nishati safi ya kupikia ambao lengo lake kubwa ni ikifika 2033, 2034 zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia. Sasa hatutaweza kufika huko kama hatujalizungumzia na kuliadresi swala la gharama. Na swala la gharama ndio swala la ruzuku ambalo limezungumzwa hapa. Moja, tukitaka kupunguza gharama ni lazima tuboreshe miundombinu ya nishati safi ya kupikia. Na ni swala ambalo tayari kupitia mkakati wetu ni swala ambalo tunaenda kulitazama na kuliangalia. Kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania tunayo mikakati ya kuboresha miundombinu ya upokeaji wa gesi bandarini, kwa sababu tunaamini tukipokea kwa kiasi kikubwa zaidi basi itakuwa ina mahusiano moja kwa moja na gharama kwa mlaji. Kwa hiyo jambo hilo tayari tumeshaanza kulifanyia kazi na kuliwekea misingi kwa kushirikiana na wadau ili tuweze kuboresha miundombinu ya upokeaji wa gesi ili mwisho wa siku liwe na mahusiano ya moja kwa moja na gharama kwa mlaji. Lakini swala la pili ni gharama kwa matumizi ya kwanza. Changamoto kubwa ni mwananchi kuanza matumizi ya gesi, kwa sababu mwanzoni ni lazima awe ana vile vitendea kazi kwa ajili ya kuanza matumizi ya nishati. Kwa mfano, lazima uwe na mtungi wa gesi. Mtungi wa gesi utaujaza labda kwa shilingi 55,000 mpaka 60,000, lakini ukitaka matumizi ya kwanza ni lazima anunue na ule mtungi. Kwa gharama yake inafika 100,000 kwa ule mtungi mkubwa, lakini kwa huu mtungi mdogo gharama yake inakuwa ni mara mbili. Kwa hiyo suala la kuangalia namna ya kuwaleta Watanzania kwenye matumizi ya kwanza ni swala ambalo tumeliangalia kama mkakati na ni swala ambalo tulishaanza kulifanyia kazi. Na moja, kupitia wakala wetu wa nishati vijijini tunatoa mitungi ya ruzuku ambayo awamu ya kwanza tulikuwa tunaitoa bure ili kumrahisishia Mtanzania aanze yale matumizi ya kwanza ambayo ndiyo gharama kubwa sana. Lakini bado tuna hatua kubwa sana ya kupiga, na ndio maana tunayo mikakati ya kuendelea kuweka ruzuku kwa kushirikiana, sio sisi pekee yetu serikali, lakini kwa kushirikiana na wadau ili kuhakikisha tunapunguza gharama ya matumizi ya kwanza ili Watanzania wengi waweze kuingia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. Lakini la tatu ni kuboresha teknolojia mbalimbali za nishati safi ya kupikia, kwa sababu sio LPG peke yake ama gesi peke yake, ziko teknolojia nyingi, na tukitaka kupunguza gharama ni lazima tuendelee kuwekeza kwenye teknolojia na bunifu mbalimbali ili tuwe nazo nyingi na ili kila mwananchi aamue kwamba yeye atatumia ipi. Kwa mfano mkaa safi, tunayo miradi kupitia wadau wetu kama Umoja wa Wilaya ambayo tunawekeza kwa vijana ili wao waweze kuzalisha mikaa safi, lakini vile vile tunaendelea kuboresha miundombinu ya umeme ili Watanzania wengi wakiwa wanapata umeme wa uhakika waweze kutumia majiko ya umeme. Siku hizi kuna majiko yaliyoboreshwa sana ambapo hata ukitumia ile pressure cooker unatumia hata uniti moja ama uniti, hata nusu chini ya uniti moja kwenye kuchemsha maharage yako, tena kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo teknolojia kama hizi ndizo ambazo tunahamasisha na tutaendelea kuhamasisha kupitia mkakati wetu ili tuwe tuna bunifu nyingi na teknolojia nyingi za nishati safi ya kupikia, kwa sababu tunaamini mwisho wa siku tukiwa tunazo nyingi basi zitatusaidia kupunguza gharama. Lakini la nne ni wadau, sekta binafsi. Ndio maana leo hapa kwa mfano tuko na wadau wa LPG kama hawa MGAS. Limezungumzwa swala la bei kwamba mtu anaweza kununua mkaa wa 2000 lakini hawezi kununua gesi ya 2000. Mheshimiwa Rais wakati anazindua mkakati alituelekeza kwamba ni lazima tuwe tuna teknolojia ambazo zitatupunguza gharama. Wapo wadau tumeshaanza kuwaleta pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tuna teknolojia hizi. Kwa mfano hawa MGAS wao wenyewe teknolojia yao unaweza kununua gesi kwa kiasi chochote ambacho wewe unataka. Kwa hiyo ndio maana tunawaleta pamoja kupitia mwenyekiti wao wa jukwaa hapa, tunaendelea kuwaleta pamoja kuhakikisha tunaendelea kuwa na bunifu nyingi zaidi, ili mwisho wa siku mtu akiwa ana 1000, ana 2000, ana 3000 ananunua gesi, na ni jambo ambalo linawezekana. Na ndio maana tumekuja na wadau watawaeleza wenyewe namna ambavyo hizi teknolojia zao zinafanya kazi. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais tuliyapokea na tunayafanyia kazi kwa weledi mkubwa sana kuhakikisha wadau hawa wanaongeza kasi kwa ajili ya kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Lilikuwepo pia swala la kipato, hilo nimeshalieleza. Lakini kuhusiana na elimu Nakubaliana, elimu bado inahitajika, kwa sababu kwenye maeneo ya mjini hususan Dar es Salaam ndio maeneo ambayo mkaa unatumika kwa kiasi kikubwa sana, lakini ni mjini, na sio kwamba watu wote hawana uwezo wa kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ni elimu zaidi na kuelimishana zaidi na kuambiana njia mbalimbali za nishati safi ya kupikia, kwa sababu sio watu wana ile hata notion ya zamani kwamba labda umeme unatumika mwingi zaidi, lakini vifaa vya sasa vimeboreshwa zaidi, na tuko nakoelekea tunayo mikakati ya kuhimiza energy efficiency, yaani hata vifaa ambavyo tutavileta kama ni mafriji, kama ni majiko, kama ni mapresha kuka, ni lazima yawe yale ambayo yanatumia umeme mdogo, ili mtu ambapo anaenda kununua kifaa chake hana ile hofu kwamba nitatumia umeme mwingi zaidi, kwa hiyo gharama itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mikakati kama hiyo tunayo ya kuelimishana zaidi kwamba vifaa vipo vya kupika ambavyo vinatumia umeme kidogo kwenye kupika, lakini tunayo mikakati zaidi kupitia Wizara ya Nishati, lakini kupitia Wizara ya Mazingira, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, wote kwa mwamvuli wa pamoja kuhakikisha tunaweka mikakati ya kuelimisha zaidi kuhusiana na nishati safi ya kupikia ili wananchi wengi zaidi waendelee kutumia nishati safi ya kupikia.